Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hapo kwa sauti yangu utanisamehea ndugu yangu, nina homa, nina mafua na inanipeleka mbio sana, lakini kwa sababu naishughulikia, tuhesabu siku chache tu nitarudi vizuri. Kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa kwenye ulimwengu wa siasa, William Ruto aliwaambia wafuasi wake wasikuwe na wasiwasi, yeye ndo expert na hata swala la Ol Kalou bwana halitakiwi kuwapa stress, isiwakoseshe usingizi. Sasa mimi sehemu nilipo nimejaribu kuangalia huyu expert na njia zote ambazo anaweza akapitia 2027, lakini sio kwa ubaya, sio tu kwamba namuonea, hizo njia zote hazipiti ndugu zangu, na kama nyie mnaona hizo njia ambazo anaweza akatumia William Samoei Ruto sasa hivi na muda ambao umebaki, mtanisaidia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Nasemaje? Unaona ile Western ndo ilitakiwa kuwa option ya pili ambayo Rais Ruto alikuwa nayo, but haiwezekani pia. Kabla sijaelezea hii Mlima Kenya hii hapa ili play part kubwa sana kwenye ushindi wa William Samoei Ruto 2022. Nikiiangalia sasa hivi ndo inakuwa stress kubwa hata kuliko Western. Na hata leo Ruto huyu mmoja huyu hapa akiamua sasa, bwana, mimi wacha niingie magharibi, wacha niingie Western nione mambo yatakuwaje. Naomba mnisaidie pale Western na nyie mnavyoiona. Okay, sasa anachukua nani pale kama deputy? Niambieni anachukua nani kama deputy, kwa sababu tayari Western hiyo ina Sifuna. Umenielewa? Wale tayari wanamsikiliza Sifuna sana. Yes, inawezekana wako bado active, nawazungumzia kina Mudavadi, akina Wetangula, lakini hata wao wenyewe okay, unapozungumzia Western na William Ruto kwenda Western, kuna tu watu wawili, kuna Mudavadi na kuna Wetangula. Ndugu zangu, nyewe wenyewe mnaona kinachofanyika hapa. Tayari Wetangula na Mudavadi washaweka kabisa msimamo kwamba sisi tunataka ndio, lakini sio sasa hivi 2032, meaning hata Ruto mwenyewe ana mipango na hiyo Western. Kwa hiyo alitaka kuchukua Western kupitia Mudavadi Wetangula, lakini ishakuwa ngumu kwa sababu hapa katikati tayari ishawekwa block and Edwin Sifuna amefanya kazi ikakuwa ngumu sana. Najua kuna sometimes Ruto waga na regret vitu vingine. Kitu cha kwanza ambacho Ruto ana regret, of course, swala la Rigathi Gachagua kuondolewa. Kitu cha pili, Ruto huyu huyu mmoja huyu hapa kupigana na ODM mpaka ikafikia hatua ya ODM kufukuza Edwin Sifuna. Yaani wote waliofukuzwa ndo wamemletea shida William Samoei Ruto. Wote ambao wamefukuzwa ndo wamemletea shida William Samoei Ruto. Tunazungumzia Mlima, Rigathi Gachagua, on the other side tunazungumzia nani? Tunazungumzia Edwin Sifuna. Sasa mimi nataka niseme hivi, kila kona Kenya ni muhimu sana when it comes to kupiga kura, when it comes to ushindi wa urais ni muhimu sana, kila sehemu ni muhimu sana, lakini kuna sehemu hizi mbili ambazo kama hautapata support na pia atakayepata support kutoka pande zote mbili, hapo lazima kunakuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu unajua Western hawajai kupiga kura kwa block, maybe wakati wa nani, Wamalwa au hawajai kupiga, ni ngumu, I don't know, but block tu yani muda. Okay, last time wewe umeona kabisa wamepiga kura kama block, unaona kama vile Nyanza tu, unajua vizuri hii Nyanza hii ikishikana hii inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na okay, na sio Nyanza wa sasa hivi, nazungumzia Nyanza wa kitambo kidogo, sawa. Hii Western kama wakiamua kuipiga kama block, hesabu hizo counties, kuna Trans Nzoia, kuna Busia, kuna Kakamega, kuna Bungoma, kuna Vihiga. Hizo ni counties tano ndugu zangu, alafu numbers zipo, sio counties tu, wana watu, umeelewa? So Western ni muhimu sana kama wakiamua kupiga kwa block, wakiamua kupiga kwa block, na ndio maana unaona Edwin Sifuna anatajwa kwa sababu ana advantage nyingi. Yaani ukiangalia Western wenyewe wanamuelewa, angalia huku kwingine vijana hawa ODM, party ya ODM, wale ambao walikuwa na mzee na wanajua mzee alikuwa anasimamia nini, na ndio the same thing Sifuna, na wote wako na Sifuna, so ana advantage kubwa sana. Ndio maana unaona anampa stress sana William Samoei Ruto. So sijajua ni yeye ni expert, lakini najaribu kuangalia atapitia wapi. Coast watu sio kama ilivyokuwa zamani. Coast siku hizi watu wanagawana. Walai, kuna United Opposition upande huu mwingine, kuna upande huu mwingine.
Yani mambo yanaendelea kuwa magumu. So nataka usikilize huyu jamani. Nimemsikiliza, alikuwa anamsikiliza, alikuwa anazungumzia kuhusu Western, and hata mimi nakubaliana na mtu ambaye anaamini kwamba Edwin Sifuna ni kama ni kitu ambacho kimeletwa kitu kizuri, na sasa watu kama waki misuse, then it means watu watakuja kuregret, watu watakuja kulia sana kwamba jamani, heri hata tungetumia ile nafasi ambayo tulikuwa tumepata. Hebu msikilize hapa, anazungumzia kuhusu Western na 2027, ndo tuendelee.
Ndugu zangu na dada zangu wa Luhya, today I'm talking to the Western family. Ndugu zangu na dada zangu wa Luhya, imefika wakati ambayo ama ni muda ambapo sasa ball uko kwenu na inawategemea nyinyi. Mkitaka kuharibu sawa, mkitaka kutengeneza sawa, lakini imefika wakati ambapo Waluhya wamekuwa wakiongojea kwa muda mrefu. The last time hii kitu inafanyika ilifanyika wakati wa kijana Wamalwa Khendoshe nende Baluhya. Today I'm speaking to Luhyas. Mimi ni Mjaluo, mimi sio Mluhya. Sisi tumekaa nayo miaka na miaka. Raila Amolo Odinga, the enigma. And it is unfortunate for me to tell you the Luhyas that mmetamani unity sana. And when Baba died, wenye wamepata bahati sana ni Waluhya. Si ati bahati na kifo ya baba, lakini blessing ya baba imeshuka kwenu, imewaletea unity. Baba has left you unity. Ni nyinyi sasa kama Waluhya muamue kwamba mtatumia hii unity ama mtaiharibu. Saizi Kenya mzima inasema sisi ni Sifuna. Nyanza sisi ni Sifuna. Nairobi sisi ni Sifuna. Siku ile tulikuwa Central mkasikia sisi ni Sifuna. Ukambani sisi ni Sifuna. Mombasa sisi ni Sifuna. Turkana sisi ni Sifuna. Alafu Western Kenya and part of Trans Nzoia, mandugu wa Sifuna, Waluhya wa kina Sifuna, ndio mnataka kukuwa na force ya kupinga Sifuna. Waluhya mmeshatumika ya kutosha. Ni wakati wenyu wa kumaliza ile kitu ya sasa. Ukitaka kuwa president wa Kenya, unashika Wakale, unashika Wakikuyu, Wajaluo, alafu bora upate Western kidogo. Wakati ya kusema Western kidogo imeisha. Kama kuna watu wengi kwa hii Kenya ambayo ni rahisi sana watengeneze government ni Waluhya. If only mnaweza unite, mnaweza tengeneza serikali. Na si if only, wakati ya Luhya unity imefika. Saa hizi ndio wakati mnasema FF Sifuna. Hii ndio wakati Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Didmus Barasa, kina Walukwe au viongozi wa Luhya wote wakubwa wakubwa, inatakana muungane na museme Sifuna tosha, so that saa hizi mkienda kwa negotiation table, you go with your community. Sio ati sisi kama Wamaragoli, sisi kama Wabukusu, sisi kama Wamarachi, sisi kama wa sijui Tigoi, sisi kama Wakabaras. Hiyo wakati imeisha. Saizi zungumzeni kama Waluhya, na mtu ambaye ametaka kuleta unity ya Waluhya ni Edwin Sifuna na Natembeya. In fact, if you look at Natembeya, Natembeya has been fighting for nothing rather than the Luhya unity. Sifuna has come as the uniting factor of the Luhya. Alafu wengine bado wanataka kupinga Sifuna, wengine bado wanataka kusema Sifuna ni moto ya gazeti. Waluhya, wacha niwaambie, kama Kenya mzima inasema sisi ni Sifuna, hao viongozi wenyu wenye wanapinga Sifuna hawana haja na masilahi yenu. Viongozi wenye wanapinga Sifuna hawawapigani, wanapigania tumbo zao. They are fighting for their own interests.
Wanajua Sifuna akitoka kama force hawatapata deputy. Wanajua Sifuna akitoka kama force hawatapata uspika. Wanajua Sifuna akitoka kama force hawatakuwa nini hii cheo yenye hata hakuna kwa katiba hii nini prime minister. Those are creation. Prime minister hakuna kwa katiba yetu ya Kenya. Hiyo ni creation ilitengenezwa ili mtu aweze kupata paycheck. So mimi naongea na Waluhya leo. Mlisimama na sisi Wajaluo wakati tulikuwa na unifying factor, Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alipata support kutoka kwa Wajaluo, ndio sababu Kenya yote ilikuwa inasimama na yeye. Unity starts at home. Leo iko kwenyu Waluhya, mtoto wenyu amekuwa unifying factor. Ni nyinyi muamue kama mtasimama na Sifuna ama ni nyinyi muharibu Sifuna. Ni siku gani mtakuwa na Waluhya sasa kwa meza kuu, sio kutumika? Hii ni wakati ya Waluhya kukaa kwa meza kubwa na kuzungumza. Opportunity inakuja mara moja. Hata Yesu alikuja mara moja, tujapata Yesu mwingine. The Luhya Unity, Masinde Muliro, kijana wa Malwa, and now it is Edwin Sifuna. Hatukatai kwamba hakuna viongozi wengine, kuna viongozi wengine wa Luhya, but those are community leaders. Now we have a Luhya leader who can unite the whole country, and the only base he needs ni Waluhya. Mtu anapata support kutoka kwao. Ukishapata support kwenu ndio Kenya mzima inakukubali. Waluhya, patieni Edwin Sifuna support yenye anahitaji kutoka nyumbani. Wachana na viongozi ambao sasa hizi wanataka kuchukua community yenu ya kwamba hakuna siku hamjawahi peleka kiongozi kwa bunge ya kuja wagawe pesa. Mnapeleka viongozi wakuje wafanye development. Jana nilisikia kwa matanga wakisema kwamba nani, let me just give a light example, wakisema kwamba nani Osotsi ni mchoyo, eti wabunge wote masenators wanapitia kwake na magavana wakimwachia kitu. Waluhya hatupeleki viongozi kwa bunge, kwa senate ama kwa kuwe magavana ili watugawe handouts. Tunapeleka viongozi ili wafanye development. So don't allow handouts zifanye muharibu unifying factor. Raila Amolo Odinga, ukiuliza Mjaluo yeyote atakwambia hatukuwa tunapewa handouts na Raila. Na si kwamba Raila hakuwa na pesa, Raila alikuwa na pesa, lakini Raila haja yake ilikuwa ni kuweka unity among the Luos. It was not handout. Raila was never issuing handout. Wachana hawa vinyangarika wa Raila wanapeana handout. Raila Odinga hakuwa anapeana handouts. And that is how you know a good leader. A leader who fights for development. A leader mwenye anaweka agenda ya Mluhya kwa meza. Tunataka barabara, tunataka Nzoia irudi kwa wananchi, tunataka Mumias ifunguliwe. Tunataka kampuni za Western zifanye kazi. Webuye Pan Paper iandike watu hata kama ilipewa Muhindi. Tunataka Butali iandike watu na shares zirudi kwa wakulima walipwe. Hiyo ndio kitu ambayo tunapeleka viongozi wafanye. Western Sugar, chukueni miwa kwa maraia. Hiyo ndio kitu ambayo kiongozi tunapeleka wafanye. Hatupeleki viongozi kwa bunge, kwa senate, kwa governor watupatie handout. Na kiongozi mwenye anakuja na gari anataka kupatia shilingi 200, 300, usikubali. Shilingi 200 haitakulipia bili ya hospitali. Shilingi 200 haitalipa fee ya mtoto wako. Shilingi 200 haitabadilisha chochote kwa ushuru. Shilingi 200 haitafanya miwa ya mkulima inunuliwe. Shilingi 200 haitarudisha Nzoia Sugar. Shilingi 200 haitakupea kazi. Wewe tangu uanze kufanya, hata kama una kazi unafanya kibarua, haulipwi shilingi 200 saa hii. Saa hii kwa kibarua unalipwa shilingi 500. Mtu anakupatia shilingi 200. Hiyo ni madharau, hiyo ni matusi, na hatupeleki viongozi kupatiwa shilingi 200. Luhyas, it is a high time muache hii siasa ya kuonyesha kwamba nyinyi ni mafukara sana kwa kutumiwa na viongozi wenyu na kupatiwa handouts na kudhani hao wanawapenda. Mtu anakupatia shilingi 200 anakuibia mabilioni, unakuja kufurahia. Unapatiwa 500 unaibiwa mabilioni unafurahia. Tumekuwa na watu wa pesa Western. Wanatoana pesa wanapata vyeo, wanatoa pesa wanapata vyeo. Hii ni wakati wa kusimama nyuma ya Sifuna.
Kenya mzima ina support Sifuna. Wajaluo wanasema Sifuna. Banyolo khabaloma liabo Sifuna nibo. I'm a Luo. And I speak bitterly because Western Kenya are my uncles. And to make the matters worse, the Bukusus are my uncles. You have to unite behind your own son. Unity starts at home.
Sasa kwa spidi hiyo ambayo Edwin Sifuna anaendelea kupata support kutoka nyumbani kwao na sehemu zingine tofauti tofauti, ndugu yangu Ruto ana kibarua kigumu sana sana sana, kwa sababu tuangalie jamani, toa Central, toa Western, Ruto nina Rift Valley sikatai. Ehe, then tukimaliza Rift Valley, hizi zingine utakuwa unagawana gawana na hawa watu kidogo kidogo, yani unapata maybe 60 wanapata 40, wanapata 60 unapata 40. Unaona hapo sasa, tunajua tena hakuna gap kubwa hapo, hakuna automatic, hakuna gap kubwa, lakini yeye akikupiga tu na Mount Kenya amekuumiza big time. Akikupiga na Western amekuumiza, akikupiga na vijana kama watajitokeza amekuumiza. So okay, yeye maybe apige mtu Rift Valley, but hizi sehemu zingine watu watagawana sana, but Western na Mount Kenya kama ikifanyika hivyo block, sasa tunazungumzia kama ni Western ni block, kwa sababu Edwin Sifuna wanamuona pale mbele, na ndio maana unaona hapa sasa kuna discussion ambayo inaendelea kati ya hawa watatu Sifuna, Kalonzo na Matiang'i. Nimeambiwa Sifuna wacheni akae kando, sio eti anatolewa hafai ama hawezi, hapana. Yani yeye hafai kuguswa, yani hafai kulinganishwa na mtu yeyote hapa kati ya hawa wawili. So it's either Sifuna ushamweka kando, so it's either Kalonzo ama nani ama Matiang'i. Hapo sasa kama mmoja atakuwa ndo kiongozi au deputy waamue. But Sifuna sasa hivi haguziki kabisa, yule yule ashakuwa kama waya ya stima, ukigusa unapata shida. Umeelewa? So wanamsupport sana Edwin Sifuna 2027 and expert William Samoei Ruto na muonea huruma kwa sababu huko ndo mimi nilidhani anaweza akapata support, lakini imeisha kuwa ngumu. Najua kuna mtu ananiuliza sasa, na what about ODM? Kama kuna watu wanamdanganya kuliko hata mtu yote, naonaga watu wakisema oh, kuna kina Moses Kuria wanamdanganya Ruto kwamba anaweza akapata. Ruto anadanganya na watu wa ODM. Niambie kina Oburu wanampa ODM, I mean wanampa Ruto kura ngapi? Nilimsikia Gladys Wanga akiongelelea sijui 17 million. I'm like Gladys, sasa nyinyi mnataka kutoa 17 million wapi? Eh? Sasa kina Gladys Wanga wanatoa 17 million na wao wanataka kutoa wapi 17 million? Honestly speaking. Kama kuna watu wanadanganya William kuliko kila mtu kwenye taifa hili hapa ni hawa watu wa ODM. Hawa kina Oburu hawa. Kwa sababu niambie Oburu anampea kura ngapi William? Kwa sababu hiyo Nyanza, kwanza hizi stori zao nyingi tu ambazo waga wanaongea hapa. Si nyinyi waga mnawasikia wakisema tutajaza? Eh? Watu wa tuta mkujeni hapa. Si huwa mnaamini mtajaza? Okay. Kama we mwenyewe ushasema utajaza, maybe kwenye akili yako kitu kinakwambia tukisema tutajaza hawa wale watakuwa na uoga hawatatoka kupiga kura. Just the same way mkisema mtajaza, opponent wanaona kabisa sio lazima tuende tupige kura. Ndo the same way hata nyinyi watu wenu wana feel like oh, so sio lazima tuende tupige kura, si watajaza. That's it. So wanaweza wakawa wanafikiria wao wanatengeneza, kumbe wanaharibu kabisa. Na ndo the same thing ambayo inaendelea huko Mount Kenya. Nimewasikiliza kina Baraza Fernandes wale wa Broad Based wakimwambia sijui Ruto kwamba huko hufai kupeleka sijui development, sijui unatakiwa kuleta huku. And I'm like, jamani, nyie wenyewe tayari mshafail. Hawa Wakikuyu ambao mnawashambulia kwamba ni wasaliti sijui na nini na nini, hawa watu washatuonyesha tu kwamba it's possible. Wacha mtu akuletee, lakini wewe unachukua, but unajua ni wapi unatakiwa kupiga kura. Yaani hivyo ni vitu ambavyo sisi tushaviona kabisa. Sio kama tunaelewana ndugu zangu, hivyo ni vitu ambavyo tayari tushaviona. So there is no way mtu utakuja kuniambia kwamba oh, sasa nikiangalia vizuri hawa Mlima Kenya kwa sababu walifanya hivyo. In fact ndo mnamfurahisha zaidi Rigathi Gachagua sehemu alipo. Ndo kitu ambacho kinafanyika hapa. Wanamfurahisha sana Riggy G sehemu amekaa hivi anaona kweli. The more mnawaita wakora, the more mnawaita wajanja na nini na hivyo vitu vyote ambavyo mnavisema, the more mimi na enjoy, kwa sababu kazi yangu ni kufanya hawa watu wasiwasupport. Kwa hiyo kama mnaweza mkasema vitu ambavyo vinafanya hawa wasiwasupport, that's it. Ndio maisha ambayo mimi nataka kuishi.
Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Yeah, so watu wawe tu makini na vitu ambavyo wanaongea and when it comes to Mr. President hapa itakuwa ni vigumu sana. Watu wa tuta mkujeni msikilize hii hapa.
Wakenya, kuna kitu kingine pia nimefikiria kwa watu wetu wa tutam. Kuna shida mahali kwa hii maneno ya Nyanza. Unajua tumeconvince Nyanza, tumehesabu Nyanza as part of wale ambao watatupatia kura kwa tutam, lakini shida iko kidogo. Ya kwanza, hii story ya kusema kwamba tutajaza kura, tutajaza kura. Unajua those people huwa wanaamini such stories, na itafika a point kwamba hawatajitokeza kupiga kura because they know the president ako na system, so itakuwa tricky. Kitu kingine pia ni tuangalie kura za 2022. In 2022 wale registered voters pale Luo Nyanza was approximately 2.1 million. Hizo ni zile kaunti za Nyanza, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, hizo counties walikuwa na almost 2.1 million. Raila Odinga the late alipata kura 1.4 million approximate. So 700,000 they never came to vote. Na imagine Raila Odinga alishindwa na kura approximately 200,000 na Ruto. So these people waliwahi shindwa kupitisha one of their own. So I don't see what will convince us that we will get more votes than what Raila got in 2022. Please, watu ya two term. Let's have a way to convince these people to vote. I don't know how we will convince them. Lakini tufanye jambo. Tuache kwanza historia ya kusema tajaza. Nafaa tuseme kwamba hatuna kura ili tupate kura. Tukisema tajaza, hao hata wananga haraka. These are the people. Si kwa ubaya, lakini I am not profiling any community. But remember when Raila was going to vote in Kibra, around 10,000 people walimfuata nyuma. Raila akaenda kupiga kura. The same same 10,000 people, they never remain in that polling station. Wakafuata tena ile msafara ya Raila. So they never voted. The 10,000 people walienda tu wakifuata msafara the whole day. So vitu kama hizi tunafaa ku highlight and we should see ni kitu gani tutafanya ili to prevent another thing. We might be shocked kwamba watu ambao watajitokeza they can be less than a million in Luo Nyanza, na huko ndo tumeweka bet. Let's do something. Yeah.
And that is where we have lost it. Now, we have been supporting people. Luhyaland now ni kama ile chungu kimewekwa kwa njia panda, kila mtu anamuweka mrija kidogo anaenda. Ukiangalia sasa kwa hao watu wamesimama, wanataka tu waweke kamrija wakate kidogo waende, hao waende, hao waende. And they keep promising us that nitakuachia 2032. You know very well succession, there is no way you will succeed na mtu hakuna deputy wake hapo. Uhuru tried it. Si muliona ikakuwa ngumu. Uhuru tried kuleta mtu tu nje. Unajua mtu akiwa deputy anaweka mizizi fulani. Sasa rais, succession inaendelea Kenya. Mnaona anakutana na ndugu zetu wa kutoka Lake Region, wanajipanga. Ndugu zetu kutoka Central wanajipanga, hata wa Coast umekisikia wakisema sisi tunataka deputy na ni Joho, lakini sisi wetu wanatuambia nini? Mimi nimejipanga 2032 na saa hii hauko. Okay? And the way the dynamics of politics are going, it is true. When you are 80 years, you can't run like a person of 40 years. It is true. You see other communities are bringing up leaders. Ukiangalia ndugu zetu wa Kikuyu wako na mtu anaitwa Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, hata wakipigana namna gani, you will never see any of them kulima to stabbing any of them. Ukiangalia ndugu zetu Wajaluo hapa, they have young leaders coming up, Gladys Wanga, kina Atandi, kina Mbadi, no one is hitting any of them. Lakini huku kwetu hapa wazee wanataka ukwetu hapo pahali wako. Wangamati akisema gonga.
Ngoma akisema gonga. And that is why we have brought this conversation on the table. Which way is good for us as Bungoma, as Western people? My people, I'm not a madman. I can see where we are headed. We have pro system na tuko na wale tuko na mawazo tofauti. Ni demokrasia. Sisi hao wanasema ati hawatasimama 2027 na hata hawataki udeputy. Sisi tunasema Muluya ako kwa meza 2027. Na hiyo timu mnaijua. Tuko na gavana Natembeya hapa ndani. Tuko na Eugene Wamalwa ndani. Eh? Tuko na sisi ndio Sifuna ndani. Caleb Amisi hapo. Boni Khalwale hapo. Eh? Osotsi, Oundo. Eh? Hapa niko Bungoma hii tuko na my twin brother Majimbo Kalasinga. We are saying we want a conversation issue based. Tuone ile shortcut itaweka Mluya kwa meza. Now where is my problem? Wewe speaker, shika njia yako tuone utafika wapi. Sisi pia hapa chini tunasema hatutaki 32. Na by the way, you better take us serious. We will have a Luhya on the ballot this 2027. Mkienda kupiga kura, Mluya atakuwepo. Sasa wale watu wanadanganywa ati oh, ati kuja tusaidie 2032. You know, my friends wale wanakuwa na Rais Ruto, wakikuwa na Weta, nasema ni wewe tunaachia. Wakienda kukuwa na Musalia, wanasema ni wewe tunaachia. Eh? Sasa hivi unaona ndugu yangu Oparanya, and of all those people, by the way, a person who means well. Kwa hiyo watu wote hiyo group ni Mheshimiwa Oparanya. Tulikuwa naye hapa juzi kwa maneno ya empowerment. Hata alikuwa amethreateniwa. We had to cancel the thing three times. He had been told not to come by Speaker Moses Wetangula. Ati ukienda nita mobilize goons wakuje huko. Mpaka tukamwambia, and we were being told these things tukiwa na Mheshimiwa Waluke. All these leaders, they know what has been happening here. How do you tell a minister ati usiende Bumula, I will mobilize goons? Those are kind of things that we've been dealing with. Those are kind of intimidations that we have been dealing with. Lakini sisi we will soldier on. Haya, Mheshimiwa.
Kwanza niseme asanti, na kwa majina mimi naitwa Job Koyandali, mimi ni MCA wa ward inaitwa West Bukusu. Nichukue hii fursa kwanza kushukuru mwaliko wa mbunge wangu ambaye anatuongoza hapa na ambaye niko katika chama moja na yeye, chama ya DAP-K. Jambo langu la pili niweze kusema kwamba pole kwake kwa ile mambo ambayo ilifanyika kule bungeni, kule National Assembly. Hii ni kiti ya PIC ambayo sisi wote kama wanabungoma tulikuwa tumejivunia sana. Mbunge ameweza kutembea na sisi hii kaunti yote, na mnajua chama ya DAP haiko na members wachache, especially hizi ambao tuko kwa Azimio, hatukuwa watu wachache, tuko members wengi sana. Na tulikuwa tumeweza kutembea karibu kaunti mzima tukifanya empowerment program, kwa sababu ukiwa chairman, wewe sio chairman wa jikoni tu, wewe ni chairman. Ukipewa uchairman kama jinsi yeye alivyokuwa chairman katika Azimio, yeye ni chairman wa sisi wote kama Bungoma. Ukiangalia Bungoma yote, hakuna mbunge mwingine ambaye alikuwa amepewa kiti ya kuwa chairman. Na ndio maana mbunge wetu wa Bumula akajitolea, ametembea hapa hii Bungoma yote akifanya mambo ya empowerment. The reason why tulikuwa tunatembea Bungoma yote na sio Bumula tu, yeye kama chairman aliangalia akaona ile mambo ambayo serikali ilikuwa imeagiza kufanyia watu, hii serikali ya juu yote, kwamba tutawatoa chini, sijui tutaweka wapi, sijui mara bottom up, siku hizi ilibadilika ikakuwa up bottom, na hapo ndio tulikuwa tumefikia. Tukasema wacha sisi tushikilie, tutoe watu wetu chini tukiwapeleka juu, na tukatembea na yeye hii Bungoma yote, kwa maana yeye hakuwa chairman wa Bumula tu, yeye alikuwa chairman amepewa hiyo kiti ya chairman kuongoza wabunge wenzake kule bungeni na kuongoza kamati Sio jambo rahisi. Pale ambapo ilifikia na akanyang'anywa kile kiti, mimi personally nataka nilaani hicho kitendo, sio kitendo kizuri. Saa hizi Bungoma tukitembea, na sijaona press ya wabunge wa Bungoma, eti wabunge wa Bungoma wamesimama mahali wamesema hapana, hii kiti ni yetu ya Bungoma na lazima mwenzetu hatutakubali anyanyaswe. Hatujaona hiyo, kumaanisha na ukiangalia wabunge wengi wa Bungoma wako katika mrengo fulani. Ukiangalia wabunge wengi wa Bungoma wako katika mrengo fulani, which means huenda kuna mkutano ilifanyika mahali fulani, wakasema huyu tunanyang'anya. Na kila wakati sisi hapa Bungoma tukinyang'anywa kiti, huwa hairudi hapa Bungoma. Tukinyang'anywa inaenda sehemu ingine, tukinyang'anywa hapa Bungoma inaenda sehemu ingine. Hiyo ni kutuacha uchi na kututoa heshima sisi kama watu wa Bungoma. Ni kama hii kura wakati tulikuwa tunapiga ile wakati wakatudanganya mara 30% mara Bungoma sasa.